Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Januari 2, somo linasema kuwepo kabla kwa mwana wa Mungu. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Yohana 17 mstari wa 5. Wakati ambapo neno la Mungu linanena juu ya ubinadamu wa Kristo akiwa hapa duniani, neno hilo pia linanena kwa uwazi kabisa juu ya hali ya kuwepo kwake kabla. Neno alikuwapo kabla kama nafsi ya Mungu, kama mwana wa Mungu wa milele, katika umoja na hali ya kuwa mmoja na Baba yake. Tangu milele yeye alikuwa mpatanishi wa lile agano ambalo katika hilo mataifa yote ya dunia, Wayahudi na mataifa kwa pamoja, kama wakimkubali yeye wangebarikiwa. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 1 mstari wa 1. Kabla wanadamu au malaika hawajaumbwa, neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Dunia iliumbwa na yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Aya ya 3. Kama Kristo alifanya vitu vyote, basi yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote. Maneno yaliyonenwa kuhusu hili yalikuwa thabiti kiasi ambacho hakuna aliyepaswa kuachwa katika mashaka. Kimsingi, Kristo alikuwa Mungu, tena kwa maana halisi kabisa. Yeye alikuwa pamoja na Mungu tangu milele, Mungu juu ya yote, mbarikiwa wa milele. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa mbinguni, alikuwepo tangu milele, nafsi bayana, na licha ya hivyo akiwa mmoja pamoja na Baba. Alikuwa utukufu usiopimika wa mbinguni. Alikuwa amiri jeshi wa viumbe wa kimbingu. Alipokea heshima kubwa ya malaika ikiwa ni stahili yake. Hii haikuwa ya kumnyang'anya Mungu. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, anasema. Kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Wakati visipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari. Mithali 8 mstari wa 22 hadi 27. Kuna nuru na utukufu katika ukweli kwamba Kristo alikuwa mmoja na Baba kabla ya msingi wa dunia kuwekwa. Hii ni nuru inayong'aa mahali penye giza, ikifanya ipendeze kwa utukufu wa awali wa Mungu. Ukweli huu ambao ni fumbo lisilo na kikomo kwa wenyewe, unaelezea kweli zingine zisizoelezeka, hali ukiwa umezingwa na nuru isiyofaa kuikaribia na isiyoelezeka. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Mathayo 4 mstari wa 16. Hapakuwepo kwa Kristo kabla ya kuja duniani, na kusudi la udhihirisho wake kwa ulimwengu wetu vinawasilishwa kwa miale hai ya nuru kutoka kwenye kiti cha enzi cha milele. Kristo anasema, hebu utukufu wangu ung'ae, utukufu niliokuwa pamoja nao kabla dunia haijakuwepo. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.